Sawa. Kisugu, Simba wakiwa katika uwanja wa ugenini Chamazi Complex dhidi ya KMC wamelazimishwa sare ya bao 2-2 dakika za jioni, tonge limepokonywa mdomoni. Shida ni nini?
Hakuna shida, ni matokeo ya mpira. Ni matokeo ya mpira. Tunaamini mashabiki siku zote tunapokuja uwanjani tunakuja na tukio moja kuona timu yetu inafanyaje? Inashinda. Lakini ikitokea kufungwa na ikitokea kusuluhu, this is football. Mimi naamini tulichokipata katika uwanja wa Chamazi Complex ni moja ya matokeo ambayo ya mpira.
Sawa. Tumeona timu imecheza mcheza vizuri, mwalimu alianza na Steka John Bocco, baadaye akafanya mabadiliko kumuingiza Jean Baleke. Ni kama Benchika bado yupo kwenye operation ya kutafuta kikosi chake cha kwanza kwa namna unavyomtazama.
Mimi nafikiri kwamba mwalimu anajaribu kuangalia, anajaribu kumpa nafasi kila mchezaji, na nyinyi ndo muda mwingi waandishi mlisema kwamba hakuna rotation katika klabu ya Simba. Mwalimu amekuja muda si mrefu, anajaribu kuna kila mchezaji kumpa nafasi yake. Mimi naamini ni jambo jema, ni jambo la kitaalamu, kwa sababu ukiangalia performance ya Simba haikuwa chini kama jinsi ambavyo baadhi ya watu walivyozungumza. Kikubwa ni matokeo ya mpira, vijana wamecheza vizuri, wamepambana jasho na damu, lakini tunachoamini siku zote kuna muda mwingine mpira una matokeo ya nini? Ya kikatili. Leo tumeona namna ambavyo Simba performance yake ilivyokuwa, wamepambana vijana, mwisho wa siku tumepata point moja. This is football. Ligi ni marathon, ligi ni mbio ndefu. Leo ndio kwanza tunacheza mechi ya 9. Mimi naamini jambo la kupambana kuendelea ubingwa bado liko pale pale. Kikubwa tunakwenda sasa hivi kwenye Mapinduzi Cup, tutarudi kujipanga kuangalia namna ambavyo kufanya vizuri katika mashindano ya NBC.
Siku mbili hizi kwa Simba zimekuwa kama mwaka kwa zile kwa kashikashi ambazo zinazoendelea. Chama kasimamishwa, lakini leo tumesikia balaa jingine la General Moses Phiri kwamba ameomba kuvunja mkataba na klabu ya Simba kwa kuwa hapati nafasi ya kucheza. Hichi kipindi Kisugu nakizungumziaje, lakini pia unazungumzia kuhusiana na sekeseke la klabu yenu?
Ni ngumu sana kujibu habari za management. Swala la Phiri kaomba barua kuondoka, swala la nani kasimamishwa, ni swala ambalo la kitaaluma sana, ni swala ambalo linabaki katika management ya Simba. Mimi nafikiri tuwe na subira. Kama kweli Phiri ameomba, Simba watazungumza. Kama kweli sijui Chama imekuaje, Simba washazungumza. Mimi nafikiri sio wakati wa kujadili. Kubwa tuzungumzie mechi ya Simba na KMC. Simba wamepata suluhu dhidi ya KMC. Lakini waandishi, kuna muda lazima tuzungumze ukweli. Niliwahi kuyazungumza haya, mimi nitaendelea kuyasema. Nitawaambia wana Simba, baadhi yao najua walinibeza kucheza uwanja wa Chamazi Complex. Bora Simba tukacheze Malawi, bora Simba tukacheze Zambia. Yale maneno watu walikuwa wanadhania labda mimi naota. Mimi ni mtu mzima. Nimezaliwa Dar es Salaam, nimekulia Dar es Salaam. Najua usiku unaendaje, najua mchana unaendaje. Tutaendelea sana kuwalalamikia watu, tutaendelea sana kuonyesha watu vidole. Waandishi wa habari mlikuwa mashahidi wakati ya maneno nazungumza. Baadhi ya watu walikuwa wananibeza, lakini leo wamekuja kushuhudia kilichotokea Chamazi Complex hapa. Jana Simba hapa ilikuwa anacheza na Yanga under 20. Katika mashabiki wa Simba wa kwanza kufika ni mimi. Mimi nafika nakuta Dar es Salaam kafika wamefanyaje? Wameshafika. Lakini hakuna mshabiki wa Simba, mwanachama wa Simba au mtu yoyote wa Simba aliyeruhusiwa kuingia ndani ya nini? Ndani ya uwanja, si ndio? Kuna vitu vya ajabu kwenye huu uwanja vinafanyika. Mimi nitaendelea kusema. Wakiamua kunichukia waendelee kunichukia, lakini ukweli unafanyaje? Unaonekana. Niliwahi kusema na mechi ya Power Dynamo. Kuna baadhi ya watu walibeza, lakini mwisho wa siku matokeo walifanyaje? Waliyaona. Leo wamekuja kurudia tena kuyaona matokeo na nani? Na KMC. Niwaambie wana Simba, kuna jambo natakiwa tujiongeze juu ya uwanja wa Azam Complex.
Lakini kikanuni leo wewe ulikuwa ni mgeni, mwenyeji ni KMC ndo mwenye mchezo wake.
Sijasema kana kwamba uwanja huu Simba anatakiwa kwa mwenyeji. Simba awe mwenyeji, Simba awe mgeni. Mtazamo kwangu mimi nasema Simba ni bora aweze kucheza Malawi au Zambia, lakini uwanja wa Chamazi ni mgumu kwetu. Kuna watu wa kunielewa walizania labda ugumu unaozungumzia, labda pichi haiko vizuri. Pichi iko vizuri, iko sawa sawa, wachezaji wana enjoy, lakini wakubwa waliosoma Cuba wananielewa kwamba uwanja wa Azam mara nyingi ni mgumu. Niliwahi kusema kama nilivyosema awali na nitaendelea kusema, wanaendelea kunibeza naendelea kufanyaje? Kubeza, lakini ukweli ndio huo.
Nadhani ugumu wake uko wapi? Kwa uwanja, yaani ugumu wake uko wapi kwa Simba? Kwa nini sio kwa zingine?
Siwezi kujibu tena, nimeshajibu, nimesema waliosoma Cuba wamenielewa. Mjomba, umesoma wapi? Mkugilo? Au hujasoma Cuba? Nimesema waliosoma Cuba wamefanyaje? Wamenielewa.
Kisugu, ukitazama Simba yako, Faisal pale anaingia?
No comment.
Lakini mnahitaji kuwa na mchezaji mwenye kaliba ya Faisal.
No comment. Ni jambo la kitaalamu, mwalimu ataamua nani atoke, nani aingie.
Lakini mnamtamani kama ndugu zenu wanavyomtamani Chama.
No comment.
Kuna watu wanamsajili Chama kila siku, unaenda kuzungumzia na wanaamini ni nafasi yako kumpata Chama.
Wapeni pongezi kama wao kila siku wanamsajili Chama, Wataendelea kumpata Chama, lakini nachojua mimi Clatous Chota Chama ni mchezaji wa Simba, ana mkataba na Simba, isipokuwa yeye tu amesimamishwa ndani ya Simba, lakini naamini kwamba iko siku anaweza kurejea Simba na iko siku anaweza kuondoka Simba.
Lakini kwenye kikosi chao huko Jangwani wanampanga kwenye kikosi chao cha mashabiki wakipanga kikosi chao.
Wape hongera. Wape hongera sana, ni jambo jema kumpata mchezaji kama Chama. Mizali wanampanga na leo sio anacheza, watamtumia.
Leo anacheza Dodoma.
Watamtumia kwa hiyo.
Sijajua Gamondi.
Sasa unasemaje hujajua aliyakuwa unasema leo wanampanga kwenye kikosi chao?
Mashabiki kwenye kikosi chao.
Basi endelea, wape hongera. Jambo jema kumpata Chama, ni mchezaji mzuri, wape hongera.
Sawa. Kisugu, kuelekea Mapinduzi tumeona uwanja wa Amani, na jana Diamond kama sio leo alikuwepo kwenye ukaguzi kwa ajili ya kuzindua rasmi uwanja wa Amani kwa ajili ya mashindano ya Mapinduzi. Hakika kwa namna picha tulizoziona tuna haki ya kumpongeza Rais Mwinyi. Ni uwanja wenye hadhi ya nyota 5 barani Afrika, kuanzia dressing room, kuanzia vyumba vya wachezaji, lakini pia kuanzia sehemu za mikutano ya waandishi wa habari na viti pia vya kukalia mashabiki. Unazungumzaje Mapinduzi na tunaenda kuangalia burudani namna gani kuhusiana na uwanja?
Kwanza kongole sana kwa Rais wa Zanzibar kwa kazi kubwa, kazi nzuri ambayo alifanya. Nafikiri kila mmoja ameona kama jinsi ambavyo ulivyozungumza ukarabati mkubwa uliofanyika katika uwanja wa Amani Stadium. Na kesho kutwa nafikiri kuna mechi kati ya timu ya taifa ya bara na timu ya taifa ya Zanzibar kwenda kuzindua ule uwanja. Lakini lengo na makusudio kuona namna ambavyo football inachezwa vizuri katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ni moja na maandalizi ya kufanya 2027 katika mashindano ya nini? Mashindano ya AFCON, ya AFCON, sio? Kikubwa tumpongeze Rais Mwinyi. Tunaposema tunakwenda kwenye sherehe za Mapinduzi, tunaposema tunakwenda kumwenzi Mheshimiwa Abeid Amani Karume, moja ya kumwenzi ni kuhakikisha kuendeleza yale ambayo alifanyaje aliyoyaacha. Mojawapo ni kwenda kuukarabati uwanja mkubwa, uwanja wa Zanzibar umekuwa uwanja wa kisasa, umekuwa uwanja bora. Kwa hiyo nichukue nafasi hii nimpongeze sana Rais wa Zanzibar kwa kazi kubwa na kazi nzuri anayofanya. Kikubwa ni waombe tu wa Zanzibar waendelee kumsupport.
Uwanja umefungiwa wa Uhuru kupisha ukarabati ama uwanja wenyewe mkiutumia kama uwanja wenu wa nyumbani. Una comment yote kuhusiana na ukarabati wa Uhuru Stadium?
Kwanza tuwapongeze kwenda ukarabati uwanja ni jambo jema, kwa sababu hata sisi mashabiki tunapenda kucheza katika kiwanja ambacho kiko nini? Kiko vizuri. Kwa hiyo kama umeuzuia huo, mimi nafikiri tusubiri muda. Ukarabati ukiwa sawa, Simba tutaendelea, na endapo haukuwa sawa, basi mimi naamini kwamba management itakuja mbele yenu, itatuambia wapi Simba Sports tunakwenda kucheza mechi zetu.
Lakini Chamazi ndo karibu zaidi.
Kaka, mbona wewe unang'ang'ania Chamazi, kuna nini?
Ndo karibu kwa tumeona kama hivyo wananchi wote wamejitokeza.
Kama Chamazi karibu au Chamazi mbali, ni swala la management ya Simba. Management ya Simba itaamua aidha je Chamazi au iende Arusha au iende Morogoro au iende Mwanza au iende Mbeya, au hata tukiamua tunaweza kwenda Mo Arena, kwa sababu kwa mujibu wa sheria, Kwa mujibu wa sheria, sheria namba 1 ya FIFA katika sheria 17, tuna uwezo na mamlaka ya kucheza katika uwanja wa Mo Arena.
Kizi vigezo.
Hakuna kanuni inayolenga capacity ya CAF au ya FIFA kwenye uwanja. Kanuni ya kwanza ni uwanja kutimia, kukizi nini? Kukizi vigezo. Vigezo vyote kwa mujibu wa sheria namba 1 ya FIFA katika sheria 17, uwanja wa Mo Arena umekizi. Kwa hiyo mimi naamini viongozi wa Simba watakaa, viongozi wa Simba watajadili, wakiona inafaa tunaweza kwenda Mo Arena, wakiona haifai, sisi wana Simba kazi yetu kuisupport Simba. Kokote nikokwenda Simba tutakwenda kuisupport.
Shukrani.
Asante.